Kama nilivyoeleza awali, mradi huo uko chini ya dhamana ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar. Mkurugenzi mwendeshaji na meneja. Kwanza mkurugenzi mwendeshaji, tuanze na historia kwa ufupi. Kwa nini ZSSF imefikiria kuwa na mradi wa majengo katika kipindi hiki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi hii kwa kueleza machache kuhusiana na miradi yetu hii. ZSSF imefikiria kuanzisha mradi huu kutokana na wanachama wetu na mahitaji yaliyopo hapa Zanzibar. Kama unavyofahamu kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii ni mfuko wa wafanyakazi wa serikali, wale wanafanya kazi katika mashirika na wale ambao wanafanya kazi katika kampuni binafsi. Kwa muda mrefu ilikuwa ni kilio chao kuweza kupata facilities kama hizi, kupata nyumba na kaweza kuuziwa japo kwa mkopo. Na mara nyingi utaona kwamba wanachama wetu wanaanza kujenga nyumba tokea wanapoingia kazini, na nyumba hizo nyingine humalizika wakati wanapopata kiinua mgongo chao. Kwa hivyo hili hasa lilikuwa ni nunguniko lao. Kwa hivyo tukaona lazima tuingie katika mradi huu.
Ya, sawa, labda Hilali unaongezea hapo.
Ni kweli kwamba sababu kubwa hasa ya kuingia katika mradi huu wa nyumba ni mahitaji ya wanachama, na kwa sababu tumekuwa tukiwa na mikutano ya kila mwaka ya wanachama wetu, wengi katika maoni ambayo wanatoa, kwa nini ZSSF hamwangalii uwezekano wa kujenga nyumba na kuweza kutuuzia au kutukodisha. Kwa hiyo kulikuwa na harakati nyingi ambazo zilianza kutafuta maeneo. Kwa hiyo tunayo maeneo, kwa mfano ile la Mbweni ambalo tumekodishwa na serikali kwa lizi ya miaka 66, lakini tuna eneo pia la Tunguu. Yote haya tumeyatenga kwa ajili ya kuweza kujenga hizo nyumba ili kuweza kukidhi kiu ya wanachama wetu. Lakini vile vile katika sababu nyingine, unajua mfuko ukiwa na lengo la kulipa mafao yaliyokuwa bora, unalazimika kutafuta sehemu mbalimbali za kuwekeza. Miongoni mwazo ni hizo. Utaona tumejenga mengi yalikuwa ni majengo ya kibiashara na miradi ya viwanja vya watoto, hoteli na vitu kama hivyo. Sasa tukahisi kwa upande wa majengo sasa hebu tuje kwenye swala zima la housing.
Ya, tuangalie kwanza ni nyumba ngapi ambazo zitajengwa katika eneo lile na itachukua muda gani hadi project yote kukamilika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli tunategemea kujenga mablock 18 yenye nyumba 200, ni flat 252, na ujenzi huo utachukua miaka 3, lakini katika ujenzi wenyewe tutakwenda kwa phases. Tutaanza mablock 5, baada ya kumaliza haya tunauza, tunakuja 5 na mwisho tutamalizia mablock 8. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 3 mablock yote 18 yatakuwa yamemalizika.
Ya, lakini umesema mtauza kwa wananchi, lakini hali ya soko la nyumba ikoje kwa ujumla baada ya stadi yenu kuona mkafikiria kwamba hali ya soko la nyumba ikoje?
Hali ya soko la nyumba Zanzibar ni kubwa, na kama nilivyoanza kukwambia kwamba kwa walio wengi sasa hivi hapa Zanzibar vijana wanaoanza maisha wanapata tabu sana kuanza kuweza kupata majengo za kuishi, na baadhi huanza ujenzi katika hali duni, na kwa kweli kumalizia kuchukua muda mrefu kujenga nyumba hizo. Na ukiangalia survey zilizofanywa huko nyuma, kila mwaka zaidi ya mahitaji ya nyumba 6,000 au zaidi zinahitajika kwa watu wapya wanaoingia katika soko la ajira. Sasa hii hali inaendelea kila mwaka, na hivi sasa ukiangalia kwa vijana wengi wanaoanza kazi wanapata tabu sana kupata sehemu za kuweza kuanzia maisha yao. Lakini vile vile ukiangalia kwa Wazanzibari waliokuwa nje ya nchi, walio wengi wanapata matatizo sana kuendeleza familia zao na ujenzi nyumbani kwao wanakotoka. Kwa hivyo na hawa pia tumewafikiria kwamba nao Wataongeza mahitaji ya nyumba. Lakini pamoja na hayo, kwa wataalamu wanaokuja